Timu iamue nani awe bingwa.
Simba si alichukua.
Umeelewa? Kwa nini tupepese macho? Timu ambayo imesajili vizuri, imejiandaa, acha achukue ubingwa, sio mlete fitina. Tuendeleeni na fitina.
Ukiwa na maana kwamba huenda msingepewa red card mngefanya chochote kitu.
Yaani sikiza nikwambie, football iko hivi, angewapa penalty afu sisi tukawa kamili, tungempa 5. Ukitaka kuamini hii game ilikuwa game ya nani? Amini wamepewa kadi nyekundu. Tumepewa kadi nyekundu, wametufunga goli moja hilo. Wangepewa wao.
Pengine ufikirie Azam ameshindwa kufanya uteja, ameshindwa kuvumilia.
Sio uteja ameshindwa kuvumilia blaza. Sisi tunachokiongelea hapa ni football. Tufungwe kihalali, sio fitina. Sisi fitina tutaki, tufungwe halali kabisa. Yaani hata goli 5 sisi tuko tayari. Lakini hiyo kihaki bini haki. Umeelewa? Kama tunavyoshinda sisi, haki bini haki. Wachezaji, uwezo wa timu viamue matokeo, sio mtu kwamba from where kalala na mke wake anatoa maagizo bwana, leo Yanga lazima afungwe.
Kama wanabeti. Kama wanabeti.
Ukirudi pengine sasa katika eneo la kiuchezaji, ni katika maeneo gani ambayo Young Africans leo pengine hamkuwa vizuri?
Kote tulikuwa fiti. Yaani kote 90% tulikuwa fiti. Ila sema tu ni makosa ya kimpira, tumeadhibiwa basi. Mwisho wa siku tunaenda zetu Mtwara, tunaenda kuchukua pointi 3, tunarudi. Yaani sisi tunarudi blaza.
Hii pengine haiwakatishi tamaa kuona tayari mmeshaanza kuvuta shati.
Hatukatishi tamaa sisi sio, ngoja nikwambia. Sisi sio Azam. Mwaka jana mwezi wa Ramadhani wametufunga goli moja kwa Mkapa pale. 2-1 na hisi kitu, si ndio? Umeelewa? Na tukawa mabingwa. Azamu wasikomalie Yanga tu. Wacheze mpira inavyostahili.
Hata mimi ndo kilio changu kikubwa.
Kwa nini wanaikomalia Yanga wakicheza na Simba na kula goli 4?
Ngoja mechi ya Simba watavyocheza afu utasema nyinyi si ndo
Kwa nini?
Pengine mnyama anakuwa anajua namna gani
waandishi mpo.
Hapana.
kudhibiti.
Hapana. Sio kweli. Napo panakuwaga na maelekezo, lazima Simba ashinde.
Benchi la Azam wote viongozi Simba.
Umeelewa? Azamu kama anaamua kucheza mpira kama anavyocheza na Yanga, anaweza akawa bingwa. Lakini kama anacheza mpira kwa maelekezo, hawezi kuwa bingwa.
Hawezi
Na ndio maana hata Kafu kai kutoka, kwa sababu hana malengo, hana ficha yoyote. Kwa nini?
Ndugu mwandishi wa habari mpo mechi ya Simba na Azam.
Umeelewa blaza? Sisi Azamu kutufunga wala haijatuuma na tulalamiki, lakini wacheze kinavyostahili kucheza na timu zingine wanavyocheza hivyo. Kesho kutwa anafungwa na KMC, anamfunga Yanga, unafanya kazi gani? Umeelewa? Alafu unashika nafasi ya 4. Why?
Kwa mara ya kwanza katika msimu umepoteza goli licha ya kupoteza mchezo. Umeweza kuruhusu bao ikiwa mmecheza michezo kadhaa na hatimaye leo Azam FC wameweza kuwafunga.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongeaga mara nyingi sana football. Nilishawaambiaga wana Yanga tupunguze jaziba. One day tutafungwa, one day tutatoa sare, one day tunaweza tukakosa ubingwa. Na kweli haya mambo yote yanatokea, lakini tunakosaje ubingwa, tunafungwaje fungwaje? Ndio hapo. Umeelewa? Hapo tu tunafungwaje? Hapo tu. Hawajatufunga kwa uwezo.
Kufunga kwa uwezo, ile hali ilionekana safu ya ushambuliaji ya Yanga leo haikuwa vizuri.
Nisikize blaza nikwambie, refa akishapewa maelekezo timu hata icheze vipi ni kazi bure tu. Amini usiamini.
Na kitu ambacho kinatuuma, mimi na ndugu yangu tumeingia mapema sana, lakini kitu kilichotokea, tumefika mlangoni tumesachiwa, tumekaa kwenye benchi tumetolewa. Wameanza kucheza na nje, lakini sisi tushajua mipango mapema sana. Kadi ile imetuasili, sawa. Arajiga leo katuasili, umeelewa? Lakini yote kwa yote unakwambia kizuri chochote hakikosi kupigwa mawe, na kizuri siku zote lazima kibezwe. All the odd kwamba hii ni game imetokea, tumefungwa, lakini mechi bado ziko nyingi. Sawa, kwa upande wangu sijapoteza, ila nimeonyeshwa kwamba huu ni ukubwa wa Yanga. Tunakamiwa, tunasemwa, tuna maadui kila aina.
Out ilikuwa ni straight red card, tunamuona Baka akiwa ni beki wa mwisho kwenye ule mpira. Na hapo na kila siku nasema narudisha sifa kwa Arajiga. Tunaikumbuka hiyo red card ilitokea kwenye dabi na Kayoko alishindwa kuiamua. Ilikuwa ni straight red card. Kwa mimi sina doubt na ile red card. Na Azam wameperform vizuri, lakini tunaona mpira Baka wanakuja kuscore goal. Backline ilikuwa haina maelewano kwa sababu wakati ana dribble mpira backline zilikuwa zinarudi nyuma wakati watakuwa cover kwenye ile space ya mpira. Kwa mimi sina doubt. Well performance kwa wana style points 3.
Walikuwa wanauliza nani ataifunga Young Africans, hata mmekuja kuwafunga, baadhi ya mashabiki wakisema tumefungwa tukiwa pungufu. Wewe unaamini hivi?
Mpira siku zote ukishapotea lazima unaicheza nayo opponent wako akuadhibu. Ndio kilichofanyika leo Azam. Azam wametupiga kwenye mapungufu, tulikuwa tuko pungufu uwanjani, lakini wakumbushe kama umeangalia mpira, tumepiga shoot on target nyingi kuliko wao, ila tu bahati haikuwa kwetu. Tunaenda kurudi tunajiuliza kiwanja cha mazoezi. Kujiuliza kwetu hatujiulizi kwamba tumecheza chini ya kiwango, hapana. Tunajiuliza tunaendaje kuendea mchezo dhidi ya Tabora United.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kulalamika kutokana na baadhi ya maamuzi ambayo yalifanyika na refa. Kwako binafsi unaamini refa kwa namna yote amekuwa kikwazo kwenu siku leo?
Hao wanaolalamika ni mashabiki usajili wa Engineer Hersi. Sisi mashabiki ambao tuko Enzi na enzi.
Hiyo na maana gani?
Hao ni mashabiki ambao wamefuata upepo Young Africa ikiwa iko kwenye top performance. Lakini mashabiki ambao tunatoka kipindi tuna striker yipe. Siwezi kulalamika kuhusu referee. Mimi kwa mimi top referee wangu always ni Arajiga. Mimi ukitaka nimlaumu referee, natakiwa nianze kumlaumu linesman ambaye alikuwa anamchezesha referee kuona makosa. Kama line 1 upande wa huku alikuwa haoni kabisa foul, alikuwa haoni offside upande wa Yanga. Mimi naweza nikamlaumu, lakini sio Arajiga.
Umeridhika na kiwango cha Mwamnyeto?
Yeah, why not? Ni captain wangu, ameperform vizuri. Labda tu niwaambie ukweli. Baada ya red card mimi ningekuwa kocha, ningemtoa Aziz Ki nikamuingiza Pacome. Why hivyo? Tunamwona Aziz Ki leo alikuwa na advantage timu ikiwa na mpira. Lakini timu ikiwa inashambulia huwezi kumuona Aziz Ki akiwa anakaba. Kwa mimi ningekuwa kocha ningemtoa Aziz Ki na kumuingiza Pacome, kwa sababu tunamuona Pacome anaweza kukaba, anaweza kupandisha timu, anaweza kusumbua upande wa backline. Kwa mimi ningemtoa Aziz Ki, ukweli sisemi uongo. Hii ni mechi ya pili kama sio ya tatu namuona Aziz Ki akiwa sio kwenye kiwango chake. Aziz Ki ni mzuri timu ikiwa na mpira, akiwa kwenye box hawezi kukuacha, lakini tukiwa tunashambulia huwezi kumuona Aziz Ki.
Msimu huu mmekuwa mnashinda goli moja moja tu, si ndio?
Mechi
Kitu ambacho wapinzani wanaonekana wamezingamua mbinu za Gamondi. Unahisi kuna muda sasa anatakiwa kuswitch?
Niwakumbushe, Yanga Africa msimu huu iko mara mbili kuzidi ubora ambao umepita msimu ujao. Hakuna kocha atakuja kichwa kichwa kucheza dhidi ya Gamondi. Kila kocha anakuja kuswitch timu yake iwe at least robo ya kiwango cha Young Africa. Ndio maana tunaona Young Africa tunakutana na opponent tunaweza tukasema ni rahisi, lakini tukikutana nao dakika 90 wanakuwa wagumu. Kutokana na nini? Wanajua quality ya Young Africa. Ukimbeza Young Africa unakula nyingi sana. Kwa mimi sioni kwamba niko kwenye kiwango kibovu, sioni kama nimedrop. Kama wanahisi Young Africa imedrop, wao kwao mbona tulichukua point 3.
Kailini mmemkosa Yao Kouassi ya Sohora kama mechi ya tatu hivi. Pengo lake mmeendelea kuliona Yao Kouassi.
Exactly. Mimi kwangu naona pengo la Yao Kouassi kwa sababu tunamuona Yao Kouassi zinacheza pacha kati ya yeye na Boka. Ni kati ya ma fullback ambao wana uwezo wa kusprint sana. Kwa mimi kumkosa Yao Kouassi kwangu naweza nikasema ni pengo kubwa sana. Yao Kouassi atakaba, Yao Kouassi atasprint, Yao Kouassi anaweza akapiga cross. Kwa mimi ni kweli sina doubt na hilo swala.
Yanga na Azam ni moja ya mechi ngumu na dabi haswa. Unadhani ni nini hasa kinafanya michezo hii au miamba hii miwili kukutana kuwa na mchezo mgumu pengine?
Unapouendea mchezo opponent wako anapokuja ndo utakapopata matokeo. Siwezi kuiongelea Azam kwa sababu hiyo Azam tunayoiongelea unataka niwape credit, wamedraw hapa hapa kwao na Pamba. Hawana timu yoyote. Ila wameniadhibu kutokana na upungufu wangu, wameniadhibu kutokana na makosa yangu. Hawana quality yoyote. Kama walikuwa na quality, baada ya kurudi kipindi cha pili wamepiga shoot on target ngapi? Hawajapiga shoot on target. Kwa hiyo bado yani wao wameweza kunifunga kwa kuniotea. Kwa quality wasiongopeane. Wao na Makolo ni pacha.
Wasidanganyane kwa hiyo
Wasidanganyane.
kwamba quality yao sio.
Hawana quality bwana.
Ni kama leo upande wa pili wana furaha.
Lazima wafurahi kama jana wamechezewa Rose Muhando mama ni bebe, kwa nini wasifurahi leo? Yaani pressure ya quality ya Young Africa, lazima wafurahi. Jana wanapata goli dakika 98, kwa nini wasisherehekee tena? Ninaona Ngugu Boy akifanya shughuli kwake. Exactly, kwa sababu anafungwa Young Africa na Azam ambaye yuko nafasi ya 4. Yanga, yani Azam yuko nafasi ya 4. Anafurahi Kolo Wizard ambaye yuko nafasi ya pili na hana uhakika wa nafasi ya pili.
Maana kuna
Ni matatizo ya akili. Yaani hayo ni matatizo ya akili yaliyozidi.
Ila yote kwa yote, labda tuzungumze kitu kimoja.
Asanteni waandishi.
Yote kwa yote labda.